Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa, na kama ilivyo ada na kawaida, ukiona pembeni yangu yupo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tunataraji kwenda kupata ilmu bora kabisa na mambo makubwa ambayo yanaweza tukanufaika nayo kwa huruma wa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutapeleka salam kama ilivyo ada na kawaida kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutakwenda kujua leo kipindi hiki kimekuja na nini na kitatunufaisha kwa namna gani kwa huruma wa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salam kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na kheri zitapatikana. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Saidina Dr. Sheikh Yusuf?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajab bado inaendelea kufanya maajab yalokuwa makubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Yupo ndugu yetu ambaye yeye anaishi hapa hapa Dar es Salaam, aliipata pipi ya maajabu akaitumia kwa utaratibu ambao tulomuelekeza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka katika maji na akaoga katika mwili wake.
Naam. Naam.
Basi alikuwa ni mtu ambaye anayetembea na CV zake, kampuni nyingi sana amepeleka maombi, ikawa bado hajapata majibu, lakini alhamdulillah ametuhadithi baada ya kuitumia pipi ya maajabu, Mwenyezi Mungu amejaalia, kapigiwa simu, kafika katika interview, amepita katika interview na sasa ameajiriwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pipi ya maajabu bado inaendelea kufanya maajab biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, pipi ya maajabu inaendelea kufanya miujiza na maajabu makubwa makubwa na mazito mazito kwa wale ambao waliopata fursa ya kutumia. Na wewe ambaye bado hujapata fursa ya kutumia pipi ya maajabu, nafasi bado unayo. Unaweza ukatupigia kwa namba hizo ukapewa utaratibu namna gani unaweza ukazitumia pipi hizi. Kama ilivyo kawaida, upipi haupewi pewi tu, isipokuwa kwanza yatangulie maelezo, na baada ya hapo ushauriwe, na baada ya ushauri huo ndo utapewa sasa anatakiwa utumie kiasi gani ya pipi hizo ili natija ipatikane biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ada na kawaida, leo pia nitakuwa na maswali ya kupeleka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani na kumuuliza baada ya kuwa tunaona namna ambavyo mashekhe wamepoteza nguvu za asli, Uislamu umepoteza nguvu za asli, na mashekhe wamekuwa wepesi sana, mashekhe wamekuwa ni watu dhaifu, yoyote anaweza kufanya chochote kile kwa namna yoyote. Mtu mwingine hata namna alivyo, hata kuoga tu janaba haogi, lakini ana uwezo wa kusema chochote na shekhe hauna cha kumfanya chochote. Sasa vipi tunaweza kurejesha nguvu zetu za asli kutokana na ilmu? Na hapo ndipo tunaendelea kandamiza maswali siku hadi siku kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na lengo ni kujua na kufunguka kwa akili zetu ili tuone vipi tunaweza tukanufaika. Leo nitakuwa na swali kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam mwalimu.
Naam, sahih.
Leo mimi nina swali na swali langu litaelekea pale pale kama kawaida kwamba tumeona mashekhe tumepoteza ile nguvu, power, heshima, halikadhalika hawaogopi tena mashekhe.
Sahih.
Anaweza akafanya chochote kile kwa namna, kwa mtu yoyote ule, kwa namna yoyote ile, na hakuna cha kurudisha. Sasa tunaona pia baadhi yetu tumekuwa tukionewa hata baadhi ya haki zetu, maeneo labda maeneo yetu, mtu anataka kuja kudhulumu eneo hilo, au mtu anakuja kwa lengo la kutaka kudhuru maeneo familia, au mtu anataka kuja kudhuru wale wanaoishi ndani ya eneo lile. Sasa vipi tunaweza tukajikinga ili huyu adui anayekuja kwa dhamira hizo asiweze kutupata, na isipokuwa tuendelee kuwa na maisha yaliyo furaha, tulivu na amani katika hali za aina hiyo?
Tayib, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka ni kweli kabisa mashekhe wamepoteza nguvu zao za asli, na huu ni mpango mkakati uliopangwa na Mayahudi ili kuwafanya Waislamu wawe dhaifu, kuwafanya Waislamu wawe dhalili, lakini wasiwe na uwezo tena wa kuweza kurejesha mashambulizi pale wanaposhambuliwa katika hali ya aina kadha.
Naam.
Sasa nini walichofanya? Walichukua kundi katika Waislamu wenyewe, wakawapa tenda maalum, wakawasomesha katika namna ya kuzipiga vita ilmu hizi. Baada ya kuwasomesha wakawapa tenda, sasa wakaanza kuingia katika kundi, yani katika sisi Waislamu, na kuanza kuzipiga vita ilmu hizi na kuziita majina tofauti tofauti, hasa katika yale majina mabaya mabaya. Wakaziita ilmu hizi ni kufru, tenda maalumu hiyo.
Naam.
Wakaziita ilmu hizi ni shirki, tenda maalumu hiyo.
Naam.
Wakaziita ilmu hizi ni uchawi, tenda maalumu, ili Waislamu wawe dhalili, wawe dhaifu, na hapo maadui wa Uislamu watafanya wanachojisikia kufanya, kwa kuwa tayari nguvu asli tumeshazipoteza katika hali za aina kadha. Hapo ndipo mashehe walipopoteza nguvu asli katika hali za aina kadha. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, umeuliza swali hapa, ni namna gani sasa tunaweza kunusurika na mabalaa ya maadui?
Naam.
Maadui wanaweza wakashambulia familia, maadui wanaweza wakashambulia sehemu zetu za kazi, maadui wanaweza wakashambulia mashamba yetu wakayadhuru, na wanaweza kushambulia kila eneo.
Naam. Naam.
Ni vipi sasa tunaweza kunusurika kutokana na maadui katika hali za aina kadha?
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, vipo vituko au visa vikubwa sana vimewahi kuripotiwa na kutokea katika maeneo mbalimbali, na mimi nitaeleza katika maeneo ya Kigoma.
Naam. Naam.
Pale Kigoma ulitokea mkasa mmoja uliokuwa unashangaza umma na jamii. Kuna mtu yeye ni shekhe, amemsoma vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, akasoma vizuri asrarul Quran wa arqamiha wa rasdiha wa manaziliha, lakini alisoma vizuri siri za Quran na harufi zilizo ndani ya Quran, kila harufi imebeba siri gani katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Lakini shekhe huyu akasoma rasdi ya jau, kwa maana namna gani ya kulilinda lile anga na namna gani utavuna yaliyo katika anga kwa mujibu wa ilmu, akasoma vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika shekhe huyo akasoma vizuri asrarul arqam, siri zilizowekwa katika namba na pawa au nguvu ya maajabu ambayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika adadul arqam, katika nguvu za namba.
Naam. Namba.
Na hapa ukitaka kulibaini hilo, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, kama namba ina nguvu ya hali ya namna gani?
Naam.
Wewe nenda hospitali leo, Baada ya kufika pale hospitalini ukafanyiwa vipimo, ikaonekana una maradhi ya malaria mathalan, alafu ukapewa dawa za mseto mathalan, ukaambiwa kunywa 3 asubuhi, kunywa 3 mchana, kunywa 3 jioni.
Naam. Manzeto.
Maana yake kimahisabu ni vidonge vingapi hivyo?
9.
9 kwa siku, katika hali za namna hii.
Naam.
Sasa ukitaka kujua pawa ya mahesabu namna ilivyo, fanya hivi: kula 9 asubuhi, ule 9 mchana, ule 9 jioni. Ukitoboa we mwanaume ndio utajua pawa ya nini, ya namba, namna zilivyokaa katika mazingira kama haya.
Ya namba.
Kwa hiyo lazima ujue uzito wa namba hii.
Naam.
Je, hapa ninapotaka kuiweka inakwenda sambamba na mahala penyewe? Uzito wa namba hii, namna ninavyotaka kufanya, huyu ninayetaka kumfanyia anakwenda sambamba na uzito huu.
Naam.
Ndio maana madaktari wanatazama sambamba uzito wa mtu, ndipo anaambiwa kwa hali hii tumia 3 mara 3 katika hali za aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mara 3. Naam.
Sasa wewe badilisha, fanya 3, yani 3 mara 3, wewe fanya 3, yani 9 mara moja, alafu uone shughuli inapokuwa katika mazingira kama haya.
9. 9 asubuhi. Mara moja.
Kwa hiyo kuna ukubwa na pawa ya namba.
Allahu Akbar. Namba.
Sasa huyu shekhe baada ya kuwa ameyasoma masomo haya yakionyesha pawa ya al-arqam, pawa ya harufi, pawa ya rasdi za masala ya kijawi na mfano wa hayo, kilichofanyika kilikuwa ni nini? Sikiliza maajabu hapa, al-akhi Sheikh Hussein ibn Ad-Diwani pamoja na ndugu yangu ambaye yuko hadhir katika kutufuatilia katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Miongoni mwa mambo mazito ambayo yalotokea, shekhe huyu alifanya utaratibu wa Suratul Qadri pale katika sehemu ya nyumba yake.
Naam.
Baada ya kufanya utaratibu wa hali ya namna hii, subhanallah, wallahi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kulikuwa ni maajabu.
Naam.
Walikuwa wakija polisi katika nyumba ya shekhe huyu hawaioni, wakija wanajeshi katika nyumba ya shekhe huyu hawaioni, wakija wachawi katika nyumba ya shekhe huyu hawaioni. Na wewe ukiwa na hasad, umekwenda kwa nia ya shari, hauioni nyumba ya shekhe yule. Ameishi katika mazingira hayo mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomukhtari arejee kwake. Kama ilivyo kawaida, sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea katika hali za aina kadha.
Kwake tutarejea. Naam.
Watu wakawa wanamfuata shekhe, tunakuja mara kwa mara hapa nyumbani kwako hatupaoni. Akawaambia, subhanallah, ikiwa nyumbani kwangu hampaoni, basi mimi hakuna nilichofanya, bali ni asraru al-arqami, ni siri zilizo katika namba alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Suratul Qadri ni sura miongoni mwa sura nyepesi sana.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr.
Mina shaitani rajim. Naam.
Hii ndiyo Suratul Qadr.
La.
Bwana mkubwa alijua asrar, zile siri za al-arqam, za namba zilizo katika Suratul Qadri.
Naam.
Basi akatega mawimbi pale nyumbani kupitia Suratul Qadri.
Al-Qadir.
Basi maadui wakawa kila wanapofika pale katika nyumba ya shekhe, nyumba haionekani. Matendo kama haya, Mayahudi walipobaini Waislamu wana teknolojia kubwa zaidi katika kujiprotect wao wenyewe na kuprotect majumba yao, mashamba yao na familia zao.
Naam.
Ndio wakatengeneza kundi la watu likaja kuzipiga vita ilmu hizi, likaziita uchawi, likaziita ushirikina, likaziita ilmu hizi ni kufru, ili watu waache na wawe wepesi na wao waweze kufanya chochote wanachojisikia kufanya katika mazingira kama haya, katika hali za namna hii.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo ada, sasa ndo kwanza jambo linaanza. We kuwa tayari sasa kwenda ukasikilize mazuri na mazito mazito yanayokwenda kujiri. Sasa vipi tunaweza tukazilinda familia zetu zisionekane na watu wabaya? Vipi unaweza kulinda shamba lako we ambaye unailima ili yasiweze kuathiriwa au kudhuriwa mazao yako? Vipi unaweza ukalinda nyumba yako isije ikachezewa na kushambuliwa na watu wabaya? Sasa hapo ndipo pazuri, twende sambamba tukajue, je, vipi tunaweza tukafanya ili nawe uwe unaishi kwa furaha, amani na utulivu, hata kama kuna adui aliyopo ndani au aliyopo nje asipate fursa ya kukuona wewe pamoja na familia yako. Sasa tunarudi tena kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani ili tukaangalie sasa, je, nini kinatakiwa na vipi, ilmu gani tufanye ili tuweze kufikia hatua hizo. Naam Sheikh.
Tayib. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema idha aradta an la yadkhula al-aduwu fi qaryatik au fi baitik au fi haqlik waha waha waha.
Naam. Naam. Naam.
Na tunasema pindi ambapo utapotaka ewe ndugu yangu asiweze kuingia imma katika kijiji chako au kitongoji chako, asiweze kuingia adui ambaye anaweza kuleta madhara katika hali ya aina moja au nyingine, au ukitaka adui asiweze kuingia katika nyumba yako na kuleta madhara haya na yale, na hata ukitaka adui asiweze kuingia katika shamba lako au kiwanja chako katika hali ya aina moja au nyingine, unamdhibiti mapema asiweze kuingia na hivyo kuleta madhara.
Au nyingine. Naam. Nyingine. Naam.
Ukitaka ni nini ambacho unachofanya? Jambo la kwanza, utahisabu harufi ambazo zinazopatikana katika Suratul Qadr pamoja na maneno yanayopatikana katika Suratul Qadr.
Suratul Qadr. Naam.
Nini maana ya kuhesabu maneno? Maana yake tupate jumla ya pawa na nguvu na uzito wa Suratul Qadri, ili tukienda kutengeneza mazingira ya namna ya kutega mawimbi katika majumba yetu yawe ni mawimbi ya moto yenye kuweza kushambulia kwa adui anapotaka kufika katika maeneo ya majumba yetu au mashamba yetu, hata viwanja vyetu au hata miji yetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hisabu maneno yanayopatikana katika Suratul Qadri, utapata Suratul Qadri ina maneno 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
30.
Andika hapo, ndo tunaanza maalumati ni vipi unaweza ukaificha nyumba yako amama ayunil aada, mbele ya macho ya maadui ambao wana hatari kwako wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Naam.
Hizi ni nasijun raqmiyun, kwa maana ni network za kinamba. Hakuna uchawi hapa, hakuna kufru hapa, hakuna ushirikina, bali ni network za kinamba kwa mujibu wa ilmu na taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Na hali na aina wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika ukihisabu harufi zinazopatikana katika Suratul Qadr, bila shaka hisabu itakuja ni harufi namba 114 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, biadadi suwari al-Quran.
114. Naam. Wa ta'ala. Naam. Swali
Hii ni kwa idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Quran.
Quran.
Lakini kadhalika 30 ndiyo maneno yake biadadi ajzail Quran, kwa idadi ya juzuu zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qurani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Patikana ndani ya Qur'ani. Allahu Akbar. Naam.
Sasa basi, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, wewe unaelewa uzito wa Qur'an. Al-Qur'anu athqalu min al-athqali, Qur'ani ni nzito kuliko vilivyo vizito katika hali ya aina kadha, ndiyo ambayo tunataka kwayo tukambakishe adui au kumfanya adui asione maeneo yetu, asiwaone watoto wetu, asiwaone ndugu zetu akawadhuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zito. Naam. Subhanahu.
Ila hapa panahitaji ilmu, panahitaji taratibu za kimaarifa.
Naam.
Hakuna uchawi hapa, hakuna mashaitani hapa, hakuna kufurun wala hakuna shirki, bali hizi ni nasiju raqmi, ni taratibu za kinamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena tunaita arraqmiyul handasiyu, ni namba zinazokwenda sambamba na taaluma za kibaiolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Za biolojia. Naam.
Sasa basi, baada ya kuwa tayari umefahamu katika Suratul Qadri ina maneno 30, andika 30 hapa. Lakini umefahamu Suratul Qadri ina harufi 114, andika 114 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
14.
Sasa tunachokifanya sisi ni kutengeneza murabba. Murabba ni boksi la pembe nne lenye vyumba vinne, adhilai zake ukizihesabu zitafika 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa ndo kwenye pawa ya mahisabu na namba katika kumfanya adui yako awe kipofu kwa muda, asiweze kupaona nyumbani kwako.
Naam.
Akiondoka maeneo hayo anaiona nyumba, lakini akitaka kuja kwa nia mbaya nyumba inampotea katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii tuliifanya katika maeneo fulani katika ardhi ya Oman, maeneo ya Salala, ilikuwa hatari.
Naam. Naam. Allahu Akbar.
Wallahi hali inatisha. Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Allahumma amin. Hali ina. Naam.
Sasa ukitaka adui asiweze kufika nyumbani kwako, asione nyumba. Ukitaka adui asiweze kufika shambani mwako, asilione shamba.
Naam.
Ukataka adui asiweze kufika katika kiwanja chako, asikione. Katika hali za namna hii, ursum au andika au chora murabbaa, andika ule murabbaa.
Naam. Naam.
Baada ya kuwa umeuandika murabbaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hisabu namba 114 unatoa fomula yake ambayo ni 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
14, 30 taala. Naam.
Kumbuka hii 30 ndiyo namba ya maneno yaliyo ndani ya Suratul Qadri, lakini 30 ndiyo fomula ya murabbaa katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Formula. Allahu Akbar.
Sasa naona Sheikh Hussein hapo unaanza kunielewa sasa namna gani tunafanya maadui wasiweze kushambulia au kufika hata katika majumba yetu, wawe vipofu pale wanapoleta dhamira mbaya katika majumba yetu biidhnillah.
Naam, nakuelewa vizuri. Naam.
Hapa hakuna uchawi, asikudanganye mtu uchawi ule, hakuna uchawi hapa wala ushirikina. Hizi ni nasiju raqmiyu, ni taratibu za kinamba na pawa namna ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. 114 ukitoa 30 hisabu inabaki namba 84 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
84. Naam.
Namba 84 tunaigawanya kwa 4.
Formula.
Hisabu hii ni formula, hisabu inakuja namba 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 21. Taala. Naam.
Nini maana ya namba 21? Kwa mujibu wa taaluma katika ilmu al-irsad, masala au namba 21 ni namba yenye mawimbi ya moto, tena yanayotembea kwa kasi sana katika mazingira ya hali ya aina kadha.
Tutaiona kwa ufasaha tutapoanza kuchambua ilmu al-irsad biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa imeshapatikana namba 21.
21.
Namba 21 hii tunaanza kuingiza katika zawaya al-murabba, katika zawaya zile vyumba vya murabba, na tunaanza katika chumba cha almiftah, kwa maana chumba kinachofungua ambacho ni chumba namba 1 kinachopatikana juu kabisa, lakini upande wa kulia ni kwako. Chumba cha pili kutoka cha mwisho upande wa kuliani mwako, hicho ndicho chumba namba 1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo utakwenda chumba namba 2, ambacho chumba namba 2 kinapatikana chini kidogo ya hicho chumba namba 1, lakini upande wa kushoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo unapata chumba namba 2. Utakwenda kwa utaratibu huo wa murabbaa mpaka unakamilisha murabbaa. Baada ya kuwa murabba umekamilika, wenye pawa ya maneno 30, wenye pawa ya harufi 114, ukipiga hisabu katika zile adhilai zake, hisabu itakuja katika hali ifuatayo: 4 jumlisha 2 jumlisha 3 jumlisha 5, yani 4 jumlisha 2 inakuwa 6, jumlisha 3 inakuwa 9, jumlisha 5 inakuwa 14.
Naam. Herufi 114. Naam. Pata 6. Inakuwa 6. Inakuwa 9. Kuwa 14.
Tunaandika 4, tunakwenda na 1.
Naandika 4, unakwenda na 1. Naam.
3 jumlisha 3 inakuwa 6, jumlisha 2 inakuwa 8, jumlisha 2 inakuwa 10, na ile 1 inakuwa 11.
3 unapata 6. Naam. Nakuwa 8 inakuwa 10. Inakuwa 11.
Hisabu inakuja namba 114.
114.
Huu ndio uzito wa Suratul Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naona al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, sasa unaona majambo jinsi yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Ta'ala. Naam. Na naona majambo yanakwenda, na kama ilivyo ada, formula ukiikosea na jambo zima linaharibika.
Limeharibika.
Sasa tunaona namna murabba unavyokwenda na hatua zake. Kwa hivyo kubwa ni kuzingatia miftah na mikhlaq ili mambo yaweze kwenda na utaratibu wake, kufata vyumba kwa namba zake ili mambo yaweze kwenda. Mimi namuelewa na wewe kuwa tayari sasa tumuelewe zaidi mwalimu na tupate natija katika hili somo la leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu.
Tayib, sasa baada ya kuwa tayari murabba umeshakamilika, unaufanyaje?
Naam.
Unauandika katika nini?
Naam.
Hii huwa inaandikwa katika arrisasa, risasi, au katika bati.
Naam. Naam.
Unaweza kuandika murabba huu katika bati au katika risasi.
Naam.
Kisha baada ya kuandika huu murabba katika bati, kisha yani pembeni yake utazungushia dua hii, utasema Allahumma inni stawda'tuka ahla hadhihi alqarya kabirahum wa saghirahum wa dhukurahum wa unthahum wa ahrarahum wa abidahum wa ibilahum wa baqarahum wa ghanamahum. Kisha baada ya kuzungushia katika hali ya namna hiyo, utafungia kwa sala ya Bwana Mtume Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad mpaka wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kisha baada ya hapo kumbuka umeshaandika imma katika risasi au imma utakuwa umeandika katika bati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Bati. Naam.
Baada ya hapo sasa utachukua lile bati utaliweka katika moto hata tahmarra, mpaka linakuwa jekundu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunatengeneza nasijun raqmiyu liannu'mia a'daana, yani tunatengeneza mifumo na taratibu za kinamba ili tuwatie upofu maadui wasiweze kusogelea katika majumba yetu, wasiweze kusogelea katika mashamba yetu, na hata wasiweze kusogelea katika viwanja vyetu, na wasiguse kabisa familia zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Baada ya kuwa tayari imekuwa lile bati jekundu, unachokifanya unachimba shimo lenye urefu takriban wa mkono au nusu yake.
Naam.
Unaliweka lile bati pale pap, alafu unafukia na mchanga vizuri kabisa juu yake, wakati likiwa bado lina moto jekundu katika hali ya namna hiyo. Kisha baada ya hapo utasoma Suratul Qadri kwa utaratibu ufuatao. Utaanza kusema, utasoma Suratul Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 114, lakini kila ukisoma mara 30 utasoma dua hii mara 34. Angalia maajabu, kila ukisoma mara 30 utasoma dua hii mara 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. 34,
Utasoma hivi: Allahumma inni stawda'tuka ahla hadhihi alqarya kabirahum wa saghirahum wa dhukurahum wa unthahum wa ahrarahum wa abidahum wa ibilahum wa baqarahum wa ghanamahum. Kisha utakuwa ukisoma katika hali ya namna hiyo mara 34.
34,
Kisha unaanza tena Suratul Qadr mara 30, kisha unasoma tena dua hii mara 34.
mara 34. Naam.
Kisha baada ya hapo unachukua maji unamimina sa juu ya ule udongo ambao chini yake kuna lile bati ambalo tayari lina moto.
Kuna lile bati. Naam.
Kazi unakuwa umemaliza. Kisha baada ya hapo unatulia sasa, una relax. Adui akisogelea katika maeneo hayo atapatwa na upofu wa ghafla, hatoweza kuiona nyumba. Akitoka maeneo hayo anaona vizuri kabisa, lakini akisogea, awe polisi ataona hivyo, awe mwanajeshi ataona hivyo, awe mchawi ataona hivyo, awe shetani ataona hivyo, awe atakavyokuwa, maadam ni adui anatafuta kukudhuru wewe na familia yako, basi hapa ni salama tupu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie lazima itakugharimu. Yapo usemi unayosema intushghilin nasa tagharam thamana.
Gharama thamana.
Ingawa kuna baadhi ya mambo ni magumu sana kwa mwanafunzi kuyafanya, lakini ukitaka sisi, mahala popote duniani tunasafiri na mahala popote duniani tunakwenda na tunatengeneza mambo katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah, ila lazima ikugharimu katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hapa hakuna ushirikina, hapa hakuna shaitan, hapa hakuna kufrun wala uchawi, bali ni nasijun rakmi, ni pawa zinazokwenda sambamba na namba zinazokwenda sambamba na Suratul Qadri kwa mustawa na hali ya aina yake.
Naam.
Swali ni moja, wakati hili jambo linafanyika ni muda gani wa kufanyika jambo hili?
Naam.
Lakini linafanyika kwa utaratibu gani? Lakini linafanyika katika hali ya aina gani? Tukutane katika episodi ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tunakutana katika episodi ijayo. Hapo kumenoga kweli kweli. Vipi unaweza ukafanya? Ni muda gani? Ni lini? Kwa mazingira gani lifanyike jambo hili ili nyumba isiweze kuonekana? Tunasema mambo ni moto, hakuna kupoa. Likianza hili linafuata lile, na hapa lilipoishia huko ndani ndio kumewiva kweli kweli, lakini kauli mbiu ni ile ile, unapotaka kufanyiwa utafanyiwa, isipokuwa gharama hauziepuki. Na kama ilivyo kawaida tunasema ni lazima ufate tiba inavyotaka, sivyo tiba, sivyo wewe ufanye tiba, yani tiba ikufate wewe unavyotaka.
Sahih.
Eti bana, hii vipi shekhe? Na kuna watu wamezoea kupunguza punguza.
Mara nyingi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ikiwa kama mtu atafata na afate vile ambavyo tiba inavyotaka atafikia katika malengo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ikiwa kama mtu anataka tiba imfate yeye vile anavyotaka, ana mambo mawili.
Naam.
Jambo la kwanza, kutoona kabisa mafanikio hicho anachokiendea, na jambo la pili, inawezekana akapata madhara.
Naam.
Kwa mfano, tiba inakwambia tumia vidonge vitatu, wewe unasema mimi nitatumia 7. Wewe unatarajia nini kitachotokea?
Madhara.
Ni madhara.
Naam.
Au tiba inakwambia tumia vidonge vitatu, wewe unasema mimi nitatumia kimoja. Wewe unafikiria utaona nini hapa katika makasi?
Hakuna kinachoonekana.
Maanake ukitumia kimoja, kwa kuwa sio utaratibu wake, hauwezi kuona mafanikio ya ponyo, na ukitumia 7, kwa kuwa sio utaratibu wake, utapata madhara katika hali za aina kadha.
Naam. Madhara.
Kwa hiyo tiba ikisema kwamba watu wafike nyumbani kwako, wafike tu.
Na wafanye jambo, kunahitajika kitu fulani na kitu fulani kiwepo tu, usilete ufundi kwa maana tu, basi tufanye kwa njia hii.
Kuna ujanja ujanja.
Hakuna vitu vya namna hiyo.
Naam.
Fanya kitu kwa utaratibu wake, wewe mwenyewe utaona furaha na utaona mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu yangu, fanya kitu kwa utaratibu wake, tutaona natija kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba we ukifanya na ukaelekezwa, hakuna ujanja ujanja, ni kufanya tu ndiyo suluhisho. Kwa uwezo wake Allah, majambo yataweza kwenda katika mustawa uliokuwa bora. Tunasema kuwa kipindi hiki kilipoishia ndipo hapo hapo kitakapoanzia na kuendelea, tukaone namna gani sasa tutafanya, ni lini, ni siku gani, kwa utaratibu gani? Hayo ni maswali matatu tutakuwa nayo kipindi kijacho. Kwa hamu kabisa tutamani kuna tukajue nini tutafanya na kheri zitapatikana. Baada ya kuyasema haya, mimi nikwambie tu endelea kuwa na sisi katika vipindi bora vinavyofuata ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.